Iran ilizidi nguvu Buyukşehir Belediyesi ya Uturuki kwa pointi 5-3 na kuibuka kidedea. Abdul Muhammad Papi aliandikisha matokeo mazuri katika safu ya wanamieleka wenye kilo 59 na kutoa medali ya dhahabu baada ya kumbwaga Mustafa Saglama wa Uturuki. Katika kitengo cha kilo 66, Ali Arsalan alitamalaki mpambano kati yake na Atakan Yüksel na kujizolea alama 6-3 na hivyo kuipa Iran dhahabu ya pili. Muhammad Ali Girai aliipa Iran medali nyingine ya dhahabu baada ya kumcharaza Kana Selkok, wakati ambapo Pejman Hoshtam alikuwa akiipa Iran medali ya fedha baada ya kulemewa na Kus Emra.
14 بر 4 با اختلاف 10 امتیاز موفق میشه قهرمان جهان رو شکست بده. خسته نباشی دلاور، خدا قوت پهلوان.
Medali nyingine za fedha za nchi hii zilitwaliwa na Ali Akbar Heidari na Ziadi Patarize katika kategoria ya kilo 98 na 130 kwa usanjari huo. Duru ya tatu ya kombe la dunia la mieleka mtindo wa Greco-Roman ilifanyika kati ya Disemba 8 na 9 katika mji mkuu wa Hungary, Budapest, kwa kuleta pamoja wanamieleka bingwa kutoka Armenia, Iran, Belarus, Hungary, Kyrgyzstan, Russia, Serbia, Uturuki, Ukraine na Marekani. Kwingineko, timu ya taekwondo ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imejishindia medali moja ya dhahabu katika mashindano ya dunia ya mchezo huo yaliyoandaliwa na shirikisho la taekwondo duniani WTF katika mji mkuu wa Azerbaijan, Baku. Jumla ya wanataekwondo 118 kutoka nchi 41 duniani wameshiriki mashindano hayo ya World Taekwondo Grand Prix Final yaliyofanyika kati ya Disemba 9 na 10 katika uwanja wa Olimpiki wa Sarhachi mjini Baku. Sajada Mardani ndiye aliyepa Iran medali hiyo ya dhahabu baada ya kumgaragaza Mrusi Vladislav Larin kwa alama 4-3 katika kategoria ya wanataekwondo wa kiume wenye kilo zaidi ya 80. Timu ya Uingereza ndiyo iliyong'aa zaidi kwenye mashindano hayo kwa kunyakua medali tatu za dhahabu kitengo cha wanawake. Korea Kusini iliibuka ya pili kwa kujishindia dhahabu mbili, fedha mbili na shaba moja katika safu za wanaume na wanawake. Iran, Mexico na mwenyeji Azerbaijan zimebanana katika nafasi ya tatu kwa timu zao kujishindia medali moja ya dhahabu kila mmoja.